Hii ni Ayo TV kutokea Dodoma. Mimi ni Edwin Kamugisha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza msisitizo utolewe kwa viongozi kuepuka matumizi ya walinzi binafsi katika ofisi za umma, kwani ndio watakuwa chanzo cha uvujaji wa siri za serikali. Majaliwa amesema upo utaratibu wa kufuata endapo itabidi kiongozi anahitaji kupatiwa wasaidizi hao, hivyo kuwataka viongozi kuzingatia utaratibu huo na si vinginevyo. Majaliwa ameyasema hayo leo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya mawaziri na manaibu waziri yanayotolewa jijini Dodoma.
Mada ya tano ya utunzaji wa siri za serikali. Hii ni muhimu zaidi. Naona kila moja ni muhimu, lakini hii ni muhimu zaidi kwa sababu serikali inahitaji kuwa mambo yake yazungumzwe ndani ya serikali. Katika mada hii mtaielewa vizuri zaidi dhana ya siri, nafasi ya siri katika uendeshaji wa serikali, lakini pia wajibu wenu katika kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, hususani katika kipindi hiki cha utandawazi. Utandawazi umekuwa mwingi, tumeanza kushuhudia barua za kiserikali zinatumwa kwenye WhatsApp. Huo sio utaratibu. Sasa sijui utandawazi unasemaje, watoa mada na hasa taasisi ya uongozi itaeleza. Leo naona document hata ya siri ya serikali inasambaa kwenye mitandao. Hili si jambo jema, kwa naamini hapa yataelezwa vizuri. Na mimi ni imani yangu kwamba kila mmoja wenu atakuwa makini sana kwenye mada hii, kwani siri ndio uhai wa serikali yetu. Kwa kawaida mada hii inapowasilishwa hamtaruhusiwa hata wakati mwingine kuandika andika au vitrini, lakini tutatoa maelekezo kwa watu wa mada. Yaani itakuwa ndio jaribio la kuijua siri ndani ya serikali. Hapa ningependa msisitizo utolewe kwa viongozi hawa kuepuka matumizi ya walinzi binafsi. Ndugu viongozi, sisi ni viongozi, tuna maelekezo yetu. Wengine wangetamani kuwa na walinzi, lakini kila jambo lina maelekezo yake. Wengine wanaamua kuwa na walinzi wao, wanachukua mtu huko mtaani anakuwa mlinzi ambaye yuko karibu na wewe na asikiza simu zako, mijadala yako, anapitia nyaraka zako, akiwa sio mtumishi wa umma. Lakini wengine makatibu au wasaidizi wetu wale wanaochukua notes zetu. Serikali imeandaa utaratibu wa kuandaa hao na ndio watakuwa makatibu wenu. Inawezekana wewe umpendi, basi mwambie katibu mkuu akubadilishie, akupe mwingine aliyofanyiwa vetting, kuliko kumchukua kijana kutoka au kijijini au rafiki kutoka mtaani awe ndio katibu wako. Tulizungumza sana hili wakati wa semina wakuu wa mikoa, lakini kwa mawaziri hatuna dosari kubwa sana, lakini bora kukumbushana kwamba ni muhimu hili tukalifahamu. Basi tuzingatie utaratibu huo.